Mfumo wa anwani za makazi kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kazi iendelee.
Mwitikio wa wananchi kulingana na jinsi tunavyowahamasisha wale wanaelewa, na tunaendelea kuwahamasisha ndani ya wiki nzima mpaka ishe hizo siku 7 au 6, watu wote watakuwa wameelewa ni nini kinachofanyika. Nimewaeleza wananchi nikawaambia siku hizi kuna kila barabara inayopita mahali ina jina lake.
Labda kuna baadhi ya wengine wanakuwa hawajaelewa, tunawaelewesha wanatupa ushirikiano.
Kwa maana hiyo ni lazima ukajulikana namba yako ya nyumba ni namba gani, tunaweza kutafuta hata mgeni wako akaja kwa kutumia namba yako ya nyumba. Lakini pili, kuna faida kubwa kwa ajili ya barua za utambulisho. Wewe ukienda kutafuta barua ya utambulisho ofisini, unaulizwa nani namba yako ya nyumba ni namba gani. Utaulizwa maswali mengi, maana ataingia kwenye mfumo atakuchukua kwenda kumdhamini mtu. Unaenda pale unaulizwa namba yako ya nyumba ni ipi, unaingizwa kwenye mfumo, inaleta patikula zako zote. Kama ni migration, unaenda pale unaulizwa tu namba yako ya nyumba, kuepusha msongamano mwingi. Wananchi sasa wakaelewa.
Mtu alikuwa anaagizwa labda atumie pikipiki ndio imlete mahali pale, mwingine mwenye pikipiki hajui. Hizo ndio ilikuwa changamoto, lakini kwa sasa hivi sioni changamoto baada ya hii kutambulishwa kwa anwani za makazi, sioni kama kuna nanili yoyote, changamoto yoyote, ila uitikio wa wananchi nao ni kutokana na kwamba wengine hawajapata elimu hapo mwanzo, lakini kwa sasa hivi muda unavyoendelea tunawaelimisha jinsi faida ya anwani za makazi, na wao wanatuelewa na wanalipokea na wanatupa ushirikiano.
Anwani za makazi, anwani za makazi, anwani za makazi.